Dangote na Zari the Boss Lady wamezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya kurudisha uhusiano wao, huku taarifa za Zari kurudiana na Diamond Platnumz zikiwa zimeenea. Sasa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na chanzo cha ugomvi kati ya Mama Dangote pamoja na Zari, na watu wengi sana wakamhusisha Dark Stallion ambaye ni mpenzi wake mpya wa Zari the Boss Lady. Sasa kelele zikawa ni nyingi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kuna tofauti mkubwa sana kati ya Mama Dangote pamoja na Zari. Na nikukumbushe kwamba kulikuwa kuna tofauti kubwa ambazo zilikuwa zinapelekea mpaka wabongo ama kurunga kuona kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Mama Dangote, pale ambapo Mama Dangote alikuwa anazoeleka sana kuiposti familia kwake Zari, lakini mwisho wa siku akawa kama amesizi fulani hivi design, kama akawa amestop kumposti Tiffah pamoja na Nillan watoto wa Zari, na mwisho wa siku akaendelea kumposti sana Angel ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna kutokea pale Kenya 255. Sasa mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Mama Dangote amerudisha majeshi nyuma kwa kuonyesha kwamba amecomment pale ambapo alicomment Zari kusema kwamba hakuna mwingine zaidi yako. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma pale ambapo kwenye usemi huu ambao wanasema kwamba hakuna mwingine zaidi yako. Je, kweli Zari hakuna mwingine zaidi yake katika mahusiano yake na Diamond Platnumz? Sasa mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma pale ambapo Mama Dangote aliandika ujumbe huu kupitia Instagram page yake. Asante sana Kim Media, asante kama umechagua, asante kama una subscribe, asante pia kama una like na kucomment, umetisha kinoma noma. Sasa hii ndio chimbo yako pekee kabisa ambalo na kusogezea matukio yote makali ya kiburudani, unakuwa una enjoy vizuri, alafu unakuwa ni nzuri tamu safi OG 2021. Hakikisha una share kile ambacho unakitazama na mwenzako pia aweze kupata nafasi nzuri ya kuitazama, alafu inakuwa ni nzuri kabisa, anakuwa ni tamu, alafu inakuwa ni OG. Share upendo kwa washikaji zako, hakikisha kwamba una share video ambayo unaitazama hii, alafu washikaji zako pia nao waweze kupata nafasi nzuri ama time nzuri ya kutazama kile ambacho unakitazama. Always jukumu letu ni moja tu, hakikisha kwamba tunaingia kitaani, alafu tunasakura zile stories zote kali, matukio yote makali, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG na kutusogezea mpaka mezani kwako, mpaka chumbani kwako, alafu unakuwa enjoy vizuri kabisa. Asante sana kwa kuchagua KIM Media. Nyuma kipaza naitwa Otman Rogers, asante na karibu sana. Bana, kulikuwa na story nyingi sana kuhusiana na tofauti kati ya Zari pamoja na Mama Dangote, hususan kwenye kile ambacho kwa kinaendelea. Na watu wengi sana walikuwa wanahitaji kufahamu nini chanzo cha ugomvi kati ya Zari pamoja na Mama Dangote, na watu walivyozidi kusakura ndipo ambavyo walipata majibu ya kusema kwamba katika ugomvi kati ya Mama Dangote pamoja na Zari basi ulisababishwa labda na Dark Stallion ambaye ni mpenzi wake mpya kabisa Zari, ambaye alijitambulisha tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 katika sikukuu ya wapendanao. Katika sikukuu ya wapendanao bana, kuna vingi sana ambavyo vilizuka, na miongoni mwa vitu ambavyo vilizuka ni hii swala la Zari kumtambulisha mpenzi wake mpya ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Dark Stallion. Huyu jamani raia wa kule Ghana, na jamani miongoni mwa washikaji ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa filamu kule Ghana, na jamaa pia ni producer. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma pale ambapo wabongo walimfahamu huyu Dark Stallion, lakini pia wakahusisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Mama Dangote, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Of course ni mambo alikuwa ni mengi na akawa ni moto kinoma noma pale ambapo kulikuwa kuna stories za kusema kwamba Mama Dangote pamoja na Zari imefikia time mpaka hawaongei ama hawazungumzi kama pale zamani. Na nikukumbushe pia ni kwenye issue hii ya kuzungumza kusema kwamba Mama Dangote pamoja na Zari ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapiga story nyingi sana, ni watu ambao wanafurahia uwepo wao, yani wakiwa wote, yani ni washikaji fulani hivi ambao wapo. Na unapozungumzia bana kwenye upande wa mkwe, ni raha sana kupata mkwe ambaye unaweza kupiga naye story na nini mkazungumza vitu kadha wa kadha. Sasa Zari pamoja na Mama Dangote wakafikia kwenye hali ya ushikaji pale ambapo Diamond Platnumz alipokuwa na mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady. Sasa kwa kuna story nyingi sana ambazo walikuwa na bonga kati ya Mama Dangote pamoja na Zari. Sasa nikukumbushe pia hata pale ambapo Zari alitoa bongo kumleta Tiffah pamoja na Nillan kwa babake, namzungumzia kwa mzee mzima Diamond Platnumz, tulimuona kabisa Mama Dangote akiwa na furaha pia na upendo, akashow love sana kwa Zari, na stories zilikuwa ni nyingi sana kati ya Mama Dangote pamoja na Zari, wakawa wanazungumza vitu vingi sana mpaka issue za kunenepa na nini na nini. Kwa hiyo ilionekana kabisa wana ushikaji fulani hivi ambao ni tofauti kati ya Zari na wasichana wengine ambao wanakuwa na date na Diamond Platnumz. Yani tofauti na vile ambavyo Mama Dangote tumemwona akiwa na Tanasha Donna ama na wasichana wengine, kwa sababu Zari ni miongoni mwa watu ambao wanapiga nao story kabisa, wanabonga vitu vingi, na ukaribu wao basi ndio ambao ulitupa mashaka pale ambapo tuliona kabisa hakuna ukaribu mzuri tena kati ya Zari pamoja na Mama Dangote. Sasa stories zikawa ni nyingi, kila mtu akawa anahusisha la kwake, lakini hili la kumhusisha Dark Stallion ambaye ni mpenzi mpya kabisa wa Zari.
Ndilo ambalo liliibua mashaka mengi na watu wakauliza, vipi sasa Mama Dangote anaweza akaingilia kile ambacho kimetokea pale ambapo Zari labda yuko na Dark Stallion, labda Mama Dangote akaamua kununa ama kucharuka kwa namna moja ama nyingine. Sasa stories zinasemekana kwamba baada ya Zari kuwa na Dark Stallion, kama unavyojua bana, Mama Dangote huaga anapigania sana Zari awe na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na anachokipigania sana Mama Dangote anasemekana kwamba uwepo wa mali za Zari ndizo ambazo zinamshawishi Mama Dangote kusema kwamba Zari ni mwanamke bora ambaye anafaa kudate na Diamond Platnumz na si vinginevyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mama Dangote alikuwa anaona kabisa hawa wakina Tanasha Donna, wakina Hamisa Mobetto ni watu ambao labda wanaweza kafika kwa Diamond Platnumz kutegemea kile ambacho anacho Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku Zari inasemekana kwamba ni mwanamke ambaye anajiweza kinoma noma, ni mwanamke mwenye pesa nyingi, mwenye mali nyingi, na yeye mwenyewe Mama Dangote akaona kwamba sio kesi kusema kwamba labda Zari akadate na Diamond Platnumz. Kwa hiyo pale ambapo Zari akakiuka yale ambayo labda alikuwa anaendelea ama ukaribu wao kati yeye na Mama Dangote, pale ambapo alikuwa ameanzisha mahusiano na Dark Stallion, basi pale ndipo ambapo Mama Dangote labda ali give up kwa kile ambacho alikuwa anakifikiria kichwani mwake, ndipo ambapo labda vita ilipoanza. Na mwisho wa siku inaonekana kabisa kuna tetesi za kusema kwamba Zari ameachana na Dark Stallion kutokana na situation ambazo zinaendelea hivi sasa, kwa sababu Mama Dangote amerudisha tena uhusiano wake na Zari the Boss Lady, na kitu ambacho kimependeza kila mwanamke na kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana kwa Watanzania kusema kwamba yes, kwamba kweli kuna tofauti kati ya Zari pamoja na Mama Diamond Platnumz ama Mama Dangote. Sasa mambo ni mengi kila mwanamke ambayo yanaendelea katika familia ya Diamond Platnumz. Tutegemee labda kumuona tena Zari akiwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu sasa hivi uhusiano umeanza na Mama Dangote, na kama unavyojuaga uhusiano ukianzaga kwa Mama Dangote basi inakuwa ni rahisi sana hata kwa Diamond Platnumz, na mambo yanazidi kuwa mazuri kinoma noma. So hizo hapo ni update ambazo nimekusogezea kupitia Kim Media. Hakikisha una subscribe na like na comment, alafu inakumilikisha kabisa na kuwa ni ya kwako. Okay, alafu always hakikisha kwamba una share kwa shiji zako kile ambacho unakitazama. 2021 inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Nyuma kipaza naitwa Othman Roger. Asante sana kwa kuchagua Kim Media. Asante na kwaheri kwa sasa.